Mganga.
Eh, ndio.
Lakini uganga wako ni wa mashaka.
Uganga wangu sio mashaka. Mimi mganga mchambia uji, sina uganga wa mashaka.
Hapa ni wapi?
Usiogope. Haya ni makazi yangu kwa sasa.
Una maana gani sasa?
Mimi makazi yangu ni baharini. Bahari ya saba.
Sasa umekuja kufanya nini huko?
Hapa duniani nimekuja kutafuta chakula tu. Kuna sehemu nilipita ilikuwa ni ngumu. Nikajikuta naishiwa nguvu na kudondoka. Lakini wewe kwa tamaa zako ukachukua tu kunibaka.
Lakini sishakuomba msamaha, mambo yaishe. Mimi nishakuomba msamaha, hiyo ilikuwa bahati mbaya. Wewe fuata njia zako, sio unatafuta chakula, sio unatafuta kwa kulala, sio nini. Wewe endelea, mimi niache na maisha yangu, haina shida. Eh? Mimi nishakuomba msamaha.
Nilichokuitia hapa kuja kukuambia swala moja tu. Hapa nilipo na ujauzito wako.
Eh? Sasa ujauzito unatoka wapi? Mimi sina hata uwezo wa kumpa nguvu mwanamke. Sawa, mimi daktari asha kuniambia, alinipima akaniambia mimi mbegu zangu hazina kichwa. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu yoyote mimba.
Kelele! Nimekwambia hapa nilipo na ujauzito wako. Sitaki kubishana na wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Ulivyokuwa unafanya kwa unategemea nini? Eh?
Sawa.
Ulitegemea kupanda visiota? Sasa vimeota na vimechipua. Umenisikia wewe?
Sawa, nimekusikia, nimekusikia.
Kuanzia leo nataka kumwambia mkeo ukweli wote na ajue kama yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo.
Sasa hujui mke wangu mimi mke wangu ni mkorofi. Mke wangu mimi anapiga, atakupiga, atakufinyanga, atakupasua. Mimi kwa kweli mimi sitaki matatizo. Mimi sitaki bwana mambo. Sasa. Mimi ai.
Sitaki kujua yote hayo. Mtoto ondoke. Leta mikono hiyo. Unaogopa nini?
Eh.
Ulikuwa unafanya?
Basi.
Mume wangu. Umekuwa mchawi? Eh? Umekuwa mchawi?
Hapana, hapana, mimi nimejikuta tu ushafika hapa mimi. Nimepitiwa na upepo sielewi. Yaani sielewi.